Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na kuna kwenye zote watu kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Diamond Platnumz pamoja na wasanii wakubwa kutokea Afrika na duniani kote. Diamond Platnumz tunajua alikuwa kwenye show kubwa kule Marekani, kwa alikuwa akiperform kwenye Afro Nation. Ni miongoni mwa wasanii ambao walikuwa wanakiperform kwenye hiyo show kubwa alikuwepo Davido, lakini Burna Boy na wengine kadha wa kadha. Sasa baada ya show hawa wasanii wote ambao walikuwa wanaperform kwenye Afro Nation mwaka 2023 walipewa zawadi ya matisheti ambayo ni jezi by the way ya basket ambayo ina majina ya kila msanii. Diamond akitumia jina la Simba lakini namba 23, Davido akitumia jina lake namba 23, lakini hapo naye hapa Detroit akitumia jina lake lakini akapewa namba 23 pia. Burna Boy the same na wengine kadha wa kadha. Ukienda kwenye page ya Instagram ya kwao Afro Nation basi utakutana nazo picha kama 9 hivi tofauti tofauti ambazo zimepostiwa kwenye page yao ya Instagram. Sasa Watanzania wameweza kufurahia kweli kweli baada ya msanii Diamond Platnumz kuonekana yupo kwenye A-list, yupo kwenye list ya wasanii wakubwa ambao waliweza kuperform kwenye jukwaa la Afro Nation 2023, lakini pia wakapewa hizi jezi na hii hapa club au club ya basket ambayo iko kule Marekani. Ni kuonyesha kwamba jinsi gani wanaonyesha ukubwa, na watu wamesema kwamba jamani, huyu jamaa anatuwakilisha vizuri wa Tanzania, tukubali tukatae, jamaa tumwache, tumpe maua yake ingali bado yupo hai. Tusilinganishe na wasanii ambao wamo humu mtu ndani hawafanyi chochote kutuwakilisha sisi wa Tanzania. Lakini sasa lazima tukae tukubali kwamba Diamond Platnumz ni msanii mkubwa na anafanya mziki kwa ubora na kwa ukubwa zaidi. Sasa huyu hapa kuja kama mastaa waliopewa jezi ya timu ya basket ya Detroit Pistons huko Marekani baada ya kutoka kuperform kwenye tamasha la Afro Nation. Diamond Platnumz, Davido, Latto, Burna Boy na wengine kadha wa kadha ni miongoni mwa watu ambao waliweza kupewa hizo jezi na mambo yalikuwa kama hivyo. Sasa kama huu jamani, kama wewe ni shabiki wa Diamond, gonga like twende pamoja. Mwamba anaopiga mwingi sana, anawakilisha nchi yetu vizuri, anapambana sana. Sema wenye dharau wanamkejeli sana na kumuona kama vile mwamba hana chochote. Anasema Platnumz ni moja sawa na wasanii wote wa Bongo, yani Diamond hata wamchangia wasanii wote Tanzania hawezi kumfikia. Huyu jamaa anapambana sana, anaopiga mwingi na anawakilisha nchi yetu, angepewa tu heshima. Hakuna msanii yoyote ambaye anatokea ukanda wa East Africa anafanya vizuri kama Diamond Platnumz. Lazima tumpe heshima yake, anapambana na hawa wasanii huko huko. Wasema safi sana, leo tumejitahidi kutoa sare na Nigeria. Hakuna aliyezidiwa. Mwe mnajua kutofautisha Diamond na hawa vijana wengine ambao bado wanajitafuta kimataifa. Diamond ni level nyingine. Unakuta kuna wabongo wanapenda hawatapenda, maana wao pia wanajua wakishabikia wa Nigeria si ndio wanaona ni sifa, ila ni upuuzi tu. Wale wengine majina yao yameandikwa kwenye vitabu vya hukumu, lakini Diamond kila kukicha anaonyesha utofauti wa msanii mmoja na mwingine. Wasema na huyo ndo Simba pekee tunayemjua, ukiachana na Simba mnyama, acha kile klabu cha Wamanzuki. Wasema wanasemaje? Kama wewe ni shabiki wa Simba basi gonga like hapa twende pamoja. Davido hawezi kuvaa hiyo jezi, ataona alijizalilisha, maana ni sare tayari. Wasi kwamba mjue kutofautisha kati ya X na kuzidisha. Huyo ndo Diamond Platnumz, siku zote anakwambia ataendelea kubaki yeye kama yeye. Wasi kwamba Simba la Masimba Dangote, wasi kwamba Diamond Platnumz ni mkubwa sana. Inabidi mjue hicho kitu jamani. Huyu jamaa kabarikiwa, alafu pia anajituma sana. Wasa kwa Mondi hakuna star ambaye ameperform saa 7 mchana isipokuwa yeye tu, wengine wote waliperform usiku. Tunasemaje, bado ni underdog tu kwenye upande wa kimataifa. Sasa yule Harmonize na Ruger wao wako wapi? Hiyo ni level nyingine, hizo ni level za watu wakubwa, waache kujilinganisha. Wasema we zombi hatukutaji hapa, unaweza chapisha bwana. Sisi wabongo hatukubali kirahisi. Najua Diamond ameamua naye pia aweze kuchapisha ya kwake, lakini hapana, hajachapisha ya kwake, kwa sababu ukienda kwenye page ya Instagram official ya hawa Afro Nation utaona wamepostiwa kabisa na wakiwa wamepewa hizo jezi. Wasi kwamba Mondi hajacheka, najua huna akili, utarudi kutazama tena. Wasi kwamba Simba la Masimba Dangote, wasi kwamba hapo Diamond anaona kama vile kajaza pale arena.
Wasi kwamba ila media za Bongo mtu kupewa jezi ndio mnaposti, inakuwa ni story kubwa sana, kama sio ujinga ni nini jamani? Wasema Diamond, we proud of you brother, respect sana brother, endelea kutuwakilisha vizuri wa Tanzania. Hakuna msanii yoyote kutokea ukanda wa Afrika Mashariki ambaye anaweza kupambana na akawakilisha taifa lake kama ambavyo unafanya wewe. Wasema wazungu wakiingia kuangalia kazi ya Simba wanakutana na Simba Sports Club. Kwa hiyo maana yake Diamond hawamjui kabisa. Sasa kwamba mbona pua hana, atasema Mondi amelipa hela huko ndio maana akapewa hiyo jezi. Watu wamchelewi kumnanga mwamba, lakini nasemaje, Diamond anajitahidi sana, Mungu amsaidie. Wasema hao wanajulikana duniani, wengine ni wapuze tu. Sasa mtu unajilinganisha na Diamond wakati una upo hapa hapa tu nyumbani. Wasema mbona sio ajabu, mbona hata kaka Linex alipewa. Sasa kwamba mwenye magari 11 kadi lake halipo, imekuwaje huko? Mpo jamani? Asema mimi nikajua Davido atapewa namba 9. Sasa kwamba Simba la Masimba Dangote, hiyo ni nembo ya ufalme kabisa. Diamond, hongera sana wanaopiga mwingi ndugu yangu. Mungu akuongezee juhudi, usikate tamaa wala usikatishwe tamaa na maneno ya walimwengu. Mimi nipo nyuma yako na kuombea. Wasema Simba na Diamond wapi na wapi? Hiyo Simba sasa hata nikivaa inabaki kuwa ni Simba tu. Wasema kwamba wakazi naona amekaribia kuandika wakala wake mrefu kweli kweli kwenda kwa Diamond. Hongera sana Diamond, hongera sana Diamond Platnumz, unawakilisha vyema taifa lako. Wasema kwamba Harmonize, Alikiba, Marioo, Jux wapi? Mwijaku sasa chuma mboga uanze kuongea ujinga wako kuhusu Diamond. Ndio mjue kutofautisha. Diamond kashawaacha wasanii wenu mbali mno. Kashawaacha wasanii wenu mbali mno. Mtasubiri sana kujilinganisha naye, lakini ukweli ni kwamba kule mambo yameenda ndivyo sivyo. Mkubalini tu, jamaa anaweza, anaopiga mwingi kweli kweli. Mambo ni kama hayo. Jamani, mimi sio mwongeaji sana kwa kutoka hapo chini, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii pendwa 2gether Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kwa kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, baadaye tukima kengele unagusa mara moja, maana hapo kumeja kabisa kutani on notification kila ninapopostia, uone kwa mtu wa kwanza kujipatia taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Kutana baadaye ndapo Jack Bless kwa taarifa na updates za kutosha zaidi na zaidi. See you once we see me again.